Ndani ya Afrika Mashariki na Kati, ndani ya Afrika Mashariki na Kati tulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini sisi wa Tanzania ndio tuna gharama za chini. Naombeni hili ndugu zangu mlishike vizuri. Sisi wa Tanzania katika Afrika Mashariki na Kati mpaka Afrika Kusini, sisi tumeweka gharama ya chini na ya juu. Tumeweka ya juu kuwa 9.35. Lakini ngojeni niwaambie, gharama ya juu kwa megabyte moja ni 9.35. Nawaambia Afrika Kusini gharama ya juu ni 37 kwa megabyte moja. Na ndani ya nchi za Afrika Mashariki kuna zingine gharama ya juu ni 15, zingine 12 na kadhalika. Sisi wa Tanzania zamani, kabla ya wizara hii kuundwa, gharama ya juu kulikuwa na kampuni ambazo zilikuwa zinatoza mpaka shilingi 40 kwa megabyte moja. Lakini Watanzania hawakuwa na uelewa, kwa sababu makampuni yanaposema kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa, lakini vigezo na masharti hivyo havijulikani. Sasa tunaenda kuviweka wazi vigezo na masharti kusudi vitambulike na Watanzania wajue kwamba wanapoambiwa vigezo na masharti ni vikoje, ili waweze kujua. Na ndio maana sasa sisi kutoka kwenye shilingi 40 kwa megabyte moja, maana yake kwamba tunairudisha mpaka kwenye kiwango cha shilingi 9. Lakini pia kiwango cha chini tumekiweka kwa sababu kuu moja, kuhakikisha kwamba ubora wa huduma unaotolewa na watoa huduma lazima uzingatie ubora na viwango ambavyo vimewekwa na TCRA. Ili sasa wanapokuwa tunagundua kwamba kuna tatizo, kwa mfano unapiga simu unaambiwa kwamba haipatikani, lakini kumbe inapatikana, au kuna call drops, kuna vitu vingi sana, au unaambiwa yuko busy lakini kumbe mwenzako ameweka simu yuko pale. Maana yake sasa hivyo tunasema kwenye quality of service tumekuwa na changamoto. Sasa hii changamoto inatokana na nini? Ni kwa sababu Watanzania walikuwa wamezoea kupata huduma tu bila kujua kwamba ubora wake ukoje, lakini serikali tukasema hapana, Watanzania hawawezi kuwa wanalalamika kwamba kuna changamoto ya kutosikilizana, au umempigia mtu unashangaa imekatika tu, au unashangaa imestaka tu. Hii inatokana na ubora wa huduma ambao ulikuwa unatolewa, kwa sababu ya soko lilivyokuwa. Watoa huduma walikuwa wanashusha gharama hata kwenye chini ya production cost. Manake kwamba ile gharama ya kuzalisha MB moja kwa mfano ni shilingi 5, lakini mtoa huduma anakuja kuleta huduma hiyo kwa shilingi 3. Manake kwamba anakula nini? Hasara. Anapokula hasara, manake kwamba hatokuja kupata fedha ya kuja kuwekeza kuboresha miundombinu yake. Matokeo yake Watanzania tutabaki kuwa na huduma ambazo hazina ubora unaotakiwa. Sasa ndio maana serikali tukasema kwamba pamoja na kwamba tunaweka gharama ya chini, lakini izingatie kile kiwango cha uzalishaji wa bidhaa zao kabla hawajaziingiza sokoni, tuwe na uhakika kwamba watatengeneza faida, lakini pia serikali itajihakikishia kwamba itapata kodi, na hizi hizi kodi zitarudi kujenga hospitali, zitajenga vituo vya afya, zitajenga barabara, zitahudumia watoto kusoma shule bure, lakini pia watumishi wa umma wataendelea kulipwa mishahara yao bila kuwa na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote kuna mahusiano ya watu watatu, vitu vitatu vinahusiana hapa. Kuna mtoa huduma, lakini kuna serikali ili iweze kupata mapato yake, lakini pia kuna mtumiaji ili aweze kupata huduma yenye ubora stahiki. Na ndio maana sasa hivi ziara yangu nimeanzia mkoa wa Dar es Salaam, nimekuja Pwani, Lindi, Mtwara, nimeenda mpaka Ruvuma, Njombe, nimekuja Katavi, Rukwa. Lakini ndugu zangu, haya yote ni kuangalia miundombinu iliyoko katika maeneo husika. Sisi hatutaki kwa ofisini na kuletewa taarifa ambazo hazina uhalisia.